CCM, CCM. CCM, CCM.
Halmashauri yetu ya wilaya ya Meru kusanya shilingi bilioni 3.7, lakini hadi kufikia tarehe 30 Juni 2022 tulifanikiwa kukusanya bilioni 3.78 ambayo ni sawasawa na asilimia 100.93. Kwa mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu ilikuwa ni shilingi bilioni 6.7, lakini mpaka sasa tumeshakusanya bilioni 3.9 sawasawa na asilimia 58.35, na hii ni hadi tarehe 30 Disemba. Lakini utakapopata taarifa inayofuata tuko zaidi ya hiyo asilimia 58, lakini kwa sababu ni utekelezaji wa miezi 6, kwa hiyo tumeonyesha mpaka hapo kwamba ni asilimia 58. 3.2 ni miradi ya mapato ya ndani. Kati ya hizo bilioni 6.7, bilioni 1.25 ilitengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini hadi kufikia tarehe 31 Disemba tumefanikiwa kukusanya shilingi milioni 510 ambazo zimepelekwa kwenye akaunti ya miradi ya maendeleo kiasi cha milioni 446. Kiasi cha milioni 446 zimetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo milioni 105 imeenda kwenye maendeleo ya jamii, sekta ya elimu milioni 85.8, elimu msingi, elimu sekondari milioni 131, sekta ya afya milioni 88, sekta ya ujenzi milioni 10 na sekta ya mipango, takwimu na ufuatiliaji milioni 25. Kwa mwaka huu wa fedha 2023 tumepokea jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 665 kutoka serikali kuu kwa ajili ya shughuli za miradi ya maendeleo katika sekta ya elimu msingi, elimu sekondari pamoja na afya.
Na kama ambavyo tunaelekezwa, kila baada ya miezi 6 lazima serikali itoe taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi. Kwa sasa ilani iliyopo ni ya mwaka 2020 kwenda 2025. Na kazi zote tunazofanya mwongozo wake mkuu ni ilani ya uchaguzi, ikiwemo miongozo mingine, maelekezo ya viongozi wakuu, dira ya taifa 2025, mikakati ya kuondoa umaskini na miongozo mingine inayotolewa mara kwa mara ya kwenda na wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumeelekeza ngazi ya mkoa, wilaya zetu zote 6 na halmashauri 7 jitayarishe kwa ajili ya kutoa taarifa na ukaguzi wa ngazi ya mkoa, kwa maana kamati yako ya siasa ya mkoa.
Najua wilaya ya Arumeru na halmashauri mbili imempata mheshimiwa kwa kujenga Meru, tena Meru ambaye ndio lango la kuingia Arusha kila wakati. Nimemwona Mheshimiwa Rais sijui ameshapita sasa kweli na kusimama mara ngapi, lakini anapita na kusikiliza wananchi wana shida gani, wana kero zipi. Moja ambalo nataka kuwaomba, huwa tunasema local problems, local solutions. Jitahidini sana kutafutia ufumbuzi yale machangamoto yaliyopo na yale makubwa sasa ndio tusikie mnapaisha yafike kunakohusika. Sisi tunawaamini kwamba mlioko hapa ndio think tank ya Meru. Msaidie Rais, msaidie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, msaidie mkuu wa wilaya. Lakini la pili ni hilo hilo, inafanana na nililotangulia kusema, changamoto tusiziorodheshe tu, tugeuze kuwa fursa, zitufanye tuamke, tuchangamke. Hili tufanyeje? Hebu njoo hapa mtaalamu, mahindi, elimu, afya, miundombinu, tufanyeje kwa mazingira ya Meru? Mlimwona juzi Mheshimiwa Rais alikaa sana katika mkoa wetu na amefanya Mheshimiwa mkuu wa mkoa atakuwa anaelewa mengi aliyoyafanya, lakini katika kudadisi Ninyi au sisi tunaopewa hizi nafasi kufanya kazi inayotegemewa mfanye, lakini sio kufanya tu ili mradi kufanya, mfanye kwa kushirikiana, kwa maelewano, kwa kushauriana, kwa kuelimishana. Kuweni kitu kimoja, jengeni kitu tunaita teamwork spirit katika